Tumeona mchezo, sometimes people think it's a game. My dear brothers and sisters, it's not a game. Tuambie watoto wetu, it is not a game. Baya akiingia university akifundisha, vijana wetu wakienda kwa university, saa zingine wanasema tunataka tuonje fujo kidogo ndio tujue fujo iko vipi. Alafu inawachamusha ili wafanye some commotion, wanataka kuonja. Tafadhali muonje ile kidogo, lakini msijaribu kwenda mbali zaidi, kwa sababu peace is very difficult to restore in any nation. Kwa hivyo niko hapa kusisitiza hivyo na kusema tunataka this cooperation between serikali ya William Ruto, Kenya Kwanza, kushikana na Mheshimiwa Raila na kushikana na viongozi wengine wote. Let us pull together. We can disagree, which is all right, and we must disagree from time to time, but we should not fight. We should not fight. Let us work together. Let us correct each other. Let us criticize each other, but let us be reasonable in what we do so that we move forward together. Mimi nasema kama Musalia, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027. Haya maneno yote yakiwa pale, ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana. Wameshikana kwa serikali ya broad based. Ati sasa utaenda huko hey. Kwa hivyo
Asante sana dadangu Amina Mnyazi, Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, Leader of Majority in the National Assembly ndugu yangu Owen Baya, wabunge walioko hapo akiwemo Amina Mnyazi mbunge wetu wa Malindi, makatibu na dadangu Deputy Governor ambaye tulisoma skuli moja huko Mombasa Primary. Assalamu alaikum. Kwa wale ambao wanafuata International Moon Sighting, Eid Mubarak, manake naona Saudia Al-Haramain wametangaza tayari. La kwanza ni kushukuru sana ndugu yangu Atas, rafiki yangu Dr. Omar ambaye pia tulisoma pamoja, kwa kuweka ile changamoto ya MEDA katika ngazi za juu sana. MEDA ilibuniwa ule ule wakati ambapo tulikuwa na shirika lingine linaitwa MEWA ndani ya Mombasa. Na leo ukituangazia na ukiangalia karibu sote ndani ya Mombasa ambao tumefaulu katika mambo ya kiilmu tulipitia chini ya mikono ya MEWA. Na hapa wengi wenu pia watoto wa kijamaa wengi walifaulu kwa kupitia katika mikono ya MEDA. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi kufuata sunna na maamrisho ya Mwenyezi Mungu ya kusomesha ya watoto wetu wakiwa wanawake na wanaume. Na hakuna, ndio tuwarejelea kwa kukumbushana, hakuna kiungo muhimu na kitu cha muhimu zaidi katika Uislamu ama kama Waislamu kama katika masala ya education. Hapa naona pia mwalimu wetu Alawi alikuwa akimnongenezea Amina kwamba amenisomesha tukiwa katika MEWA kule Mombasa.
Kwa hivyo tuweke jitihada mbele katika masala ya elimu. Alhamdulillah, pale tulipokuwa juzi nilikuwa nasema State House, mimi nimeona marais wanne. Alipokuwa Rais Moi nilikuwa mkereketwa. Alipoingia Rais Kibaki nilikuwa kamishna katika tume ya kutetea haki za kibinadamu. Alipoingia Uhuru Kenyatta nilikuwa senator wa Mombasa kwa awamu moja. Alipoingia Rais William Ruto nimekuwa Secretary General wa chama tawala cha UDA. Na mimi katika experience yangu na vile nilivyoona mimi, hakuna serikali katika hizi nne imekuwa na ukaribu na Waislamu na jamii ndogo na jamii zilizotengwa kama serikali ya William Ruto. Leo kijana mdogo fikirini, mweza kufikiria ingekuwa aweza kuwa PS. Kina Mohamed Daghar leo anasimamia uchukuzi. Abubakar asimamia masala ya investment. Huyu ndugu yetu yuko katika cabinet office, Idris. Tumepata Professor Shokat sasa atakusimamia masala ya research. Tuko na ndugu yetu huyu Abdisalani, japokuwa anatoka Mandera, atakuwa katika mambo ya national coordination. Tuko na yule kijana ndugu yetu Mwadime katika masala ya labor kutoka Taita Taveta. Tuko na Waziri Joho, tuko na Waziri Mvurya, tuko na speaker na hata muko na Secretary General anaendesha masala ya chama tawala ndani ya hii taifa la Kenya. Wale wanaompinga William Ruto, ukiangalia ni wale watu ambao wana ile sera ya entitlement kwamba wao ni wabora kuliko kila mtu, kila mtu mkaratasi, kila mtu mmavi. Wakajihisi kwa nini kina Sarai wamepatiwa nafasi zilizoko, lakini ni kwa ajili kina Sarai wamesoma, kwa ajili umma wetu umesoma, kwa ajili watu wetu wanajifahamu kisiasa, kwa ajili ndugu zetu wameingia kibiashara. Na tusikubali tena mtu yoyote kututoa ndani ya serikali. Tuminyane humo humo, akija Joho songea, akija mwingine songea, akitaka kuingia Mung'aro songea, mpaka tujae humo humo hata tufike na hali ya kusuffocate. Lakini tusitokeni tena katika serikali, maanake wale waliotupisha hizi nafasi wana nia mbaya na sisi. Mwingine asema sijui mlima, sisi tuendelea kumlima. Huyo mtu amejaribu kutia kasumba, na nawaambia jamaa zake kutoka Mlima Kenya, simameni na Rais William Ruto kuunganisha pamoja taifa la Kenya. Sisi pia sasa tuko na sauti, na sisi pia sasa tutahesabika. Hamutotufanya tena yale mliotufanya. Kama hamtokana Wakenya wengine, Wakenya wengine wataendelea na safari ya ujenzi ya taifa. Mtakapokuwa tayari mtakuja kushirikiana na sisi. 2027 tuamrudisha Ruto, na 2032 tutaendelea na wengine ili Kenya iungane, kila pembe ya Kenya ipate uongozi. Kwa hivyo poleni sana, mimi nimeingia katika masala ya siasa, lakini Uislamu na siasa ni kitu kimoja. Tumehamasishana hapa. Hii ni serikali iliahidi itaondoa vetting, imeondoa vetting. Yule watermelon ambaye tulikuwa chama chake hata asema tunataka kusajili wageni. Hakuna mtu ambaye Kenya mkwao, kila mtu ni mgeni kwa namna zake. Msomali mkwao, Mbajuni mkwao, Mzungu mkwao, Mtaita mkwao, Mjikenda mkwao. Na nyinyi sasa mtukue vitambulisho kwa vile vetting imeondolewa, ili na sisi tuhesabike. They are worried because we have removed these issues and everybody now will have an opportunity to be a citizen of Kenya and to participate in the life of this country. Wamejiweka idadi kubwa kwa kutunyima idadi zetu. Kwa hivyo kila mtu, machifu, ma-DC na wengine, andikisheni jamii zetu. We will never go back there again. Haturudi tena huko. Never. Ati mchukue watoto wetu muwaangamize kwa shutuma za ugaidi. Mchukue mashehe wetu muwaangamize kwa shutuma za ugaidi. Never. Haiwezekani tena. Na sisi tuko katika hiyo serikali na tumehakikisha hayo yote yaliondolewa, na tutaendelea kuhakikisha tu yale mambo ya kuzingatiwa yamezingatiwa. Kwa hivyo Atasi, weka msingi wa elimu na development hapa. Nimekuja wakati huu because ninajua kidogo najihisi na tuko na uwezo.
Wale wakati mwingine kuwa tuaje tukilalamika tu, twalalamika sijui twanyang'anywa, sasa tulalamikia sisi, na sisi tuna namna za kulalamika. Hakuna tena kulalamika. Watoto wenu sasa ni ma PS, vijana wenu sasa ni mawaziri, vijana wenu sasa ni maspika, na inshallah huko mbele ya safari baadhi yao watakuja kuongoza hili taifa la Jamhuri ya Kenya. Amina. Ya mwisho, nataka kutoa wasia kwa dini yetu ya Kiislamu. Juzi nilifanya matangazo, vipi sisi watu tuko kimya, lakini wakati tuwatakikana tufanye jambo la muhimu twafanya. Prime Cabinet Secretary, hawa watu walienda katika mitandao ati release free Simon Munyako, Stephen Munyako, hawakuweza kujumlisha hata shilingi milioni 1. Fujo tu la mitandao ile. Watu matusi mengi, matendo kidogo. Alhamdulillah, kukaja mashirika ya Kiislamu na kupitia SUPKEM na uongozi wetu wa kitaifa tukamwomba Sheikh Muhammad Isa, Dr. Muhammad Isa aweze kuingia kati ili huyu kijana ambaye pia tayari amekuwa Muislamu aepuke kile hukumu ya kifo kwa kukatwa shingo. Wakaenda kule wakatoa 129 million shillings, 1 million US dollars. Na sasa tunamaliza administrative process, huyo kijana arudi hapa Kenya. Lakini twawaambia wale vijana walioko nchi za wenyewe, heshimu nchi za hizo dola unazoishi. Heshimu nchi ya Vietnam, sio uje hapo uuze madawa alafu uanze kutuhangaisha, sijui Ruto, sijui nini, serikali itashughulika. Ukiuza dawa kama nchi itakukata shingo, utakatwa shingo. You must respect the laws of the territories of you that you live in. Hakuna kuja kuhangaishana, unaenda kuuza madawa, unaenda kufanya uhalifu, unaenda kwenda kufanya fraud. Lakini katika yote hiyo imesema jambo moja juu ya sisi Waislamu. Mashehe wetu si content creators. Wajua kuna mashehe, kuna watu viongozi wa dini siku hizi wanajaribu kuleta content kwa kutukana serikali. Wantukua vijana wao wambata wamfundishwa na mitandao, wengine wankuwa misago, wengine wankuwa mashoga. Tusipowafundisha watoto wetu mitandao hiyo na TV zitawafundisha. Na sisi Waislamu hatukukubali, falan tajida li sunnatillahi tabdila. Sisi Islamu uliokuwa kwa wakati wa mtume na wetu ni ule ule. Interpretation itabadilika, lakini Islam will remain the same. Kwa hivyo sisi hatuwezi kukubali PCS tuendeshwe na mitandao. Makasisi wakubwa wakubwa wakiona mtandao wasema hivi na wao washangilia. Watoto wao wakosea heshima. Kukitolewa michango katika makanisa yao watukana watu. Na nikamwambia Rais William Ruto, wakiyakataa hayo michango yalete hapa. Walimu wetu wa madrasa watafaidika. Sisi tumetengwa kwa muda mrefu. Wao makanisa yao yana rasilimali, yana viwanda, yana maskuli, maana ma university. Tuletee sisi, tutatumia. Hakuna pesa haramu. Tutazitukua, tutazifanyia shughuli zetu. Wao wankaa kila jambo dogo hivi, kila jambo dogo kashfa. Sisi juzi kuna yule ndugu yetu Bosire ankataa ile fursa, nafasi ya serikali. Sisi tukamwambia Rais William Ruto tuletee, ampa ndugu yetu Hatib Mwashetani. Sisi ni nyangumi, tutamiza. Mkikataa halmashauri za hewa tutazitukua, za nyasi tutazitukua. Mkikataa hizo pesa tuleteni, tujijenge, alafu baadaye tutatagua tutataka ipi hatutaki ipi. Lakini mwanzo tuweke msingi ambao mmetunyima kwa muda mrefu. Kwa hayo mengi, nimeshukuru sana, nimefurahi sana, asante sana kwa walishi. Japokuwa wewe uliweka kadi, PCS ndo aliniambia Secretary General wangu mko Malindi, tafadhali tufuatane pamoja. So nikamwambia wajua siku hizi pia ANC iko ndani ya UDA. Mwajua, alafu deputy party leader wa UDA aitwa Issa Timamy. Na mwajua kwamba secretary general wa UDA aitwa Hassan Omar. Mshajua kwamba UDA sasa ndio chama chenu. Hamuna haja kupitia mlango wa kulia ama uambiwe ile nyumba zetu za Kiswahili zunguka, uzunguke na ODM upite kwa mlango wa nyuma. Ingieni mlango wa mbele, mimi nina ufunguo, Isa ana loki. Kwa hivyo karibuni UDA, nawashukuru sana. Kullu amin wa antum bikhair. Asante.
Mimi nataka tushikane, tufanye kazi pamoja, tuvuke vizuri, tuwe na proper resource allocation kwa bunge letu ili kila sehemu ya taifa letu ipate haki vizuri. This is that opportunity. Unajua, kuwa na bunge ambayo uko na majority na enough members of parliament ambao mnaweza shape agenda ya taifa, it is not easy. In many countries it is not easy. But we have a golden opportunity as Kenyans with the cooperation of Kenya Kwanza and the cooperation of ODM in the broad-based government. We have the greatest opportunity in a long time for us to correct and shape the agenda of this country for the better for many years to come. Let us take full advantage of it. Let us do it. So, we are here. Eid Mubarak.
Huyu ndugu yetu yuko katika cabinet office, Idris. Tumepata Professor Shokat, sasa atakusimamia masala ya research. Tuko na ndugu yetu huyu Abdisalani, japokuwa anatoka Mandera, atakuwa katika mambo ya national coordination. Tuko na yule kijana ndugu yetu Mwadime katika masala ya labor kutoka Taita Taveta. Tuko na Waziri Joho, tuko na Waziri Mvurya, tuko na speaker, na hata muko na Secretary General anaendesha masala ya chama tawala ndani ya hii taifa la Kenya. Wale wanaompinga William Ruto, ukiangalia ni wale watu ambao wana ile sera ya entitlement kwamba wao ni wabora kuliko kila mtu, kila mtu mkaratasi, kila mtu mavi. Wakajihisi kwa nini kina Sarai wamepatiwa nafasi zilizoko, lakini ni kwa ajili kina Sarai wamesoma, kwa ajili umma wetu umesoma, kwa ajili watu wetu wanajifahamu kisiasa, kwa ajili ndugu zetu wameingia kibiashara. Na tusikubali tena mtu yoyote kututoa ndani ya serikali. Tuminyane humo humo, akija Joho songea, akija mwingine songea, akitaka kuingia Mung'aro songea, mpaka tujae humo humo hata tufike na hali ya kusuffocate. Lakini tusitokeni tena katika serikali, maanake wale waliotupisha hizi nafasi wana nia mbaya na sisi. Mwingine asema sijui mlima, sisi tuendelea kumlima. Huyo mtu amejaribu kutia kasumba, na nawaambia jamaa zake kutoka Mlima Kenya, simameni na Rais William Ruto kuunganisha pamoja taifa la Kenya. Sisi pia sasa tuko na sauti, na sisi pia sasa tutahesabika. Hamutotufanya tena yale mliotufanya. Kama hamutokana Wakenya wengine, Wakenya wengine wataendelea na safari ya ujenzi ya taifa. Mtakapokuwa tayari mtakuja kushirikiana na sisi. 2027 tuamrudisha Ruto, na 2032 tutaendelea na wengine ili Kenya iungane, kila pembe ya Kenya ipate uongozi.
We have a president who loves this place. Na unajua mimi mara nyingine wanamwambia president, unajua wewe kabila yako wa hapendi kusikia nikisema kabila. Wewe kabila yako na kabila yangu na hawa wakina Mudavadi hawa wakati wa ule wa Masinde Muliro, Ronald Ngala na Gideon Moi, sote tulikuwa wamoja. Ama nyinyi wazee, sisi tulikuwa hivyo kwa chama kinaitwa KADU wakati huo. Sasa we have come back to that time. Hawa Waluhya wameingia, sisi tunaingia, na wale Wakalenjin wamefanya nini? Wameingia. Wale ambao hawataki kukaa ndani ya serikali hatutawalazimisha. Hatutawalazimisha. Si wale wa Munyoro wamesema hawataki kukaa ndani ya serikali, wafungue njia wafanye nini? Waende. Sisi tuingie tuvune yale matunda ndani ya nini? Ya serikali. Na serikali iko na matunda mengi sana. Leo hii katibu wa shetani, kijana wa Pwani, yeye ndiye mdosi wa National Transport Safety Authority, NTSA. Leo president amempatia cheo. Sasa ni kijana wa Pwani. Sasa mimi sijui sisi tunangoja nini tena, ama ni nini tunatafuta tena. Mimi nikiulizwa nasema sisi wa Pwani tuko ndani ya nini? Ya serikali. Na hatutoki. Ama nyinyi mnataka kutoka? Kama noma, noma. Hapo, hapo hapo, ama vipi?
Yes, yes.
50% na KCDF watatupatia 50% ambayo worth 4 plan za hiyo project iko hapa, bahati mbaya launch karibuni. Tuko na four pillars ya quality education, livelihood and resilience, HIV and AIDS and the issues affecting the youth. Na mwisho kabisa ni kuwa na 8 million kwa jumla, na projection yetu ni around.
Asante sana. Meja inataka kwenda wapi kwa mwaka huu na miaka inayokuja? Mbunge wa eneo hili Mheshimiwa.
Tafadhali meza hii anza kusimama tu, tuanze kufuatana. Turokote hizo pesa tulete kwa mara moja ili tafadhali mkubwa amekuja mwenyewe sasa hata dawa.
Waziri Omar, Kilifi County 20,000.
Simameni. Haya.
Deputy Governor na Governor, wow, 500,000 General wa chama.
Hiyo hata sina uzito wa kusema.
1 million shillings.
Thank you.
Tuko na sheria karibu 700 ambazo wamezipanga ili bunge lijadilie alafu iwe sheria. Lakini ukifanya hesabu, niliwauliza hebu nipatie hesabu ya public participation for all these legislations mnaleta, itakuwaje? Wakaniambia, na niko na record, zingine ni 10 million na zingine zinafika 50 to 100 million at public participation. Sasa ukiwa na sheria 700 ambayo tunapanga tupitishe na ufanye hesabu na 10 million, tumeenda chini, hiyo ni 7 billion shillings. Yaani serikali kuu inafanya public participation, alafu bunge inafanya public participation, alafu Senate inafanya public participation, alafu inaenda kwa county government, alafu county government nayo inafanya public participation kwa sheria ile moja. Je, ndio kwa sababu tulikuwa tunasema Auditor General ni vizuri aangalie hii hesabu ya public participation inafika wapi. Sasa ikiwa public participation, sisi kuzungumza hapa na kuulizana hii sheria itakuwa vipi, ikiwa tutafanya bilioni 7, bilioni 8, bilioni 10 kwa mwaka kwa public participation, je, unajenga hospitali? Unaweka dawa kwa hospitali? Ama unafanya nini? Na ikiwa sasa tunaambiwa sasa tujichunge, kwa hivyo sisi wote lazima tukaze mishipi. Hata kwa mambo ya kisheria tukaze mishipi, tuangalie kwamba public participation tutaifanya vipi, kwa sababu ni jukumu la kikatiba, lakini ni vipi tutafanya Ili gharama ya public participation isije ikashinda gharama ya kupatia wananchi dawa kwa hospitali. Na haya ndiyo masuala nyeti ambayo ni lazima tuyazungumzie ili tushikane na tuone kwamba tunaenda mbele kwa njia inayofaa.